Karibu Jamii Digital ili kuwa kwanza kupata habari na matukio yetu exclusive katika siasa, muziki, burudani, michezo pamoja na matukio mbalimbali yaliyogusa na kutikisa vichwa vya habari vya kitaifa na kimataifa. Tafadhali subscribe na kubonyeza alama kengele hapo chini. Asante. Hatimaye msanii Rayvanny ameachia albamu yake ambayo ilikuwa ikisubiriwa sana na mashabiki zake, na ikumbuke tu jina la albamu hii limekuwa likisambaa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo mwanamuziki mwenyewe Rayvanny amekuwa akiweka posti tofauti tofauti zikiashiria kwamba muda wote basi anaweza kaachia albamu hiyo. So kitu ambacho kimekuwa kikivuta tension na hisia kubwa sana kwa mashabiki zake, huku wakisubiria kwa hamu basi kuisikiliza au kuiona albamu hiyo. So nikujuze tu kwamba msanii Rayvanny sasa rasmi ameachia albamu hiyo ambayo inakwenda kwa jina la Sound from Africa, ikimaanisha vionjo vya muziki haswa wa hapa barani Afrika. So kupitia albamu hiyo msanii Rayvanny amewashirikisha wasanii tofauti tofauti wa hapa ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Sasa albamu hiyo imepokelewa vizuri sana na mashabiki wa Rayvanny, na hii inatoa picha pengine moja album ambayo itakuja kufanya vizuri sana hapo mbele kupitia platform tofauti tofauti za muziki hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Sasa nikujuze tu kwamba kupitia albamu hiyo yenye nyimbo takriban 21, kuna nyimbo takriban 5 ambazo zimeonekana kupendwa sana na kupokelewa kwa nguvu kubwa zaidi kuliko nyimbo nyingine zozote kupitia albamu hiyo. Sasa nakusogezea nyimbo 5 ambazo zinaonekana kupendwa zaidi katika albamu hii ya Sound from Africa ya mwanamuziki Rayvanny. So nakusogezea nyimbo 5 ambazo zinaonekana kupendwa zaidi au kupokelewa kwa nguvu kubwa zaidi kuliko nyimbo nyingine katika albamu hii. So nyimbo ya kwanza kabisa ambayo inaonekana kupokelewa kwa nguvu kubwa zaidi ni nyimbo Rayvanny aliyoshirikisha Mbosso pamoja na Weasel. Nyimbo hii ambayo inakwenda kwa jina la Zuena ndio nyimbo ambayo inaonekana kupokelewa kwa nguvu kubwa zaidi katika albamu hii ya Sound from Africa. So ndio nyimbo ambayo imepokelewa kwa nguvu kubwa zaidi. Nyimbo nyingine ni nyimbo Rayvanny aliyomshirikisha msanii Innoss'B inakwenda kwa jina la Kelebe, nyimbo ambayo vile vile imepokelewa kwa nguvu kubwa sana. Imepokelewa kwa nguvu kubwa ikimaanisha kwamba watu wameipenda na kufurahishwa sana na nyimbo hii ya Rayvanny aliyomshirikisha msanii kutoka kule Kongo Innoss'B. Nyimbo ya tatu, nyimbo Rayvanny aliyomshirikisha mwanamama mkongwe wa muziki hapa nchini Tanzania, namzungumzia Saida Karoli, na nyimbo hii inakwenda kwa jina la Mama. Nyimbo hii nayo pia vile vile ni nyimbo ambayo inaonekana kupendwa na kupokelewa kwa nguvu kubwa zaidi katika albamu hii ya Rayvanny. Nyimbo ya nne ni nyimbo ya Rayvanny aliyomshirikisha msanii Jay Prayzah. Huyu ni msanii kutoka kule Zimbabwe, msanii ambaye sio mara ya kwanza kufanya kazi na wasanii wa hapa Tanzania. So nyimbo hii inakwenda kwa jina la Sound from Africa, jina ambalo linabeba jina la albamu hii ya Rayvanny. So nyimbo ya nne ambayo inaonekana kupendwa sana na kupokelewa kwa nguvu kubwa sana na mashabiki wa muziki wa Rayvanny. Nyimbo ya tano ni nyimbo ya Rayvanny aliyomshirikisha msanii Jux ambayo inaitwa Lala. Nyimbo hii ambayo msanii Rayvanny amemshirikisha Jux ni nyimbo ambayo imepokelewa pia kwa nguvu kubwa sana na inaonekana kupendwa na watu wengi tofauti tofauti. So hizo ndio nyimbo 5 ambazo zimeonekana kupokelewa kwa nguvu kubwa sana katika albamu hii ya Sound from Africa ya nyimbo takriban 21. So nini maoni yako? Usisite kutoa maoni yako hapo chini. Vile vile usisahau kusubscribe na kucomment, kubonyeza alama kengele hapo chini ili kuwa kwanza kupata video zetu ambazo tunaziweka hapa hapa. Hii ni Jamii Digital. Asante.